Number 1.
Naam, ni raundi ya kwanza kati ya Ibrahim Mafia dhidi ya Lusizo Manzana kutoka nchini Afrika Kusini. Mzaliwa huyu wa Eastern Cape kule East London, eneo moja linaitwa Mtanzani. Wanatoka kina Bongani Masango, Wasemale Vele, Sabelo Ngabenyana, Titile Ngelwana na mabondia kadha wa kadha. Niko na Juma Choki pamoja na Hamisi kwa ajili ya kukupa tathmini ya kile ambacho kinachoendelea. Juma Choki, umemwona Lusizo, umemwona Ibrahim Mafia, tuanzie hapo.
Yeah. Nimeona yeah. Lusizo Manzana nimeona yeye anacheza southpaw na ana performance nzuri ya mchezo kwamba anapiga, anatembea, anapiga jab, anapiga right, pia anacheza southpaw. Nimependa pia mguu wake anaochezea nje ya southpaw. Pia tushamzoea Ibrahim Mafia kwamba yeye ni style yake kwamba yeye struggle, yani kwamba yeye ana mchezo yeye kama mchezo wa Michael Tyson kwamba yeye ni mtu wa kukaba hengo, wa kufuata ndani kama unavyoona vile right hand. Referee, naona referee anamhesabia mpaka
Naam, raundi ya kwanza hiyo inaendelea. Nimekuambia nitakupa tathmini nikiwa na Juma Choki pamoja na Ibra, lakini pia nitakwambia kile ambacho kinachoendelea. Kama unavyoona Ibrahim Mafia tayari ulingoni kwa ajili ya kuweza kutetea kile ambacho alichowahi kukipata. Wanamuita Mafia Tanki. Huyu ni kapteni ama nahodha wa gym ya Mafia Boxing Promotion, na kama ambavyo unavyotazama ni bondia ambaye mwenye uzoefu kwa sababu so far amecheza mapambano mbalimbali. Pambano lake la mwisho lilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 10 2024 pale Magomeni alipocheza na bondia kutoka Ghana Enoch Tete alipompiga kwa KO. Sasa tutapita katika uchambuzi, lakini pia tutapita katika tathmini ya kuona kipi ambacho kinachotokea hapa. Nimekwambia Lusizo ye ni bondia kutoka Afrika Kusini kule East London, lakini amecheza mapambano 13, ameshinda 11, matano amepoteza, matano ameshinda kwa KO, lakini ametoka sare mapambano mawili, na lakini pia vile vile ana nyota 2.5. Ni bondia nambari 77 duniani kati ya mabondia 1124 na ni wanne Afrika Kusini kati ya mabondia 38. Ana umri wa miaka 27 na leo anapepetana na Ibrahim Mafia. Naam, ni raundi ya pili katika pambano la utetezi wa bingwa baina ya Ibrahim Mafia dhidi ya Lusizo Manzana. Ni pambano la raundi 10, pambano ambalo unalipata mubashara kabisa kupitia Wasafi TV, lakini pia kupitia TBC. Juma Choki, Ibrahim Mafia anataka kumaliza biashara asubuhi.
Ya, namuona Ibrahim Mafia anaforce ndani sana pia. Nimeona kapata cutting round ya kwanza kabisa mapema, lakini sio haijalishi kwamba kupata cutting ndio kupoteza mchezo, lakini naona anaonesha bado mchezo anahitaji, na Lusizo ni boxer mzuri, ni boxer mwenye technique nzuri sana, alafu pia i position yake ya southpaw anaichezea vizuri sana, kwamba anapiga jabu, anapiga right, pia anapiga jabu, anamwangalia wapi apige, kwamba Ibrahim Mafia anachotakiwa kwamba aweze kumkatia ringi, asimfuate kama anamkimbiza, aweze kumkatia ringi kama hivyo anavyofuata ndani safi, lakini ana bobbing inabidi apige, kibobbing inabidi apige. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kwa maboksa wote wawili, na raundi hii ya pili tunaona gloves zinawaka moto.
Ndio.
Yeah.
Of course,
Chino pia atapanda kama nilivyokuambia, Mfaume pia atapanda na mabondia wengine kina Chagembe watapanda kwa sababu bado hajapanda. Lakini Choki, nilikwambia kuna mashabiki wengi wanaendelea kutufuatilia popote walipo duniani kutoka nchini Afrika Kusini. Sasa hili ni jiji lingine kutoka Cape Town.
Yeah.
Kuna mashabiki zako wanasema Choki atapanda lini?
Yeah.
Lakini pia Wapo wengi Dennis Said Msela, Meja Buyoya, Makongoro, Buja Sela, Torino, kaka yake na Mfaume anasema nawapata vilivyo kutoka Cape Town, Afrika Kusini.
Ya.
Hawajalala mpaka sasa hivi, wanataka kujua majibu.
Nakubali.
Choki atapanda lini?
Inshallah.
Torino anauliza Choki utapanda lini?
Inshallah mwakani hapo mwakani inshallah kila kitu kitakuwa fresh kwamba wasiruzi hope na wasikate tamaa juu yangu, yani kwamba kuna vitu vikubwa vinatokea mwakani inshallah. Mungu atupoe na uzima.
Inshallah mwakani mwezi gani?
Mwezi tutajulisha.
Sawa.
Tutajulisha bro Somba.
Sawa. Juma Choki huyo anakuambia mwezi atawajulisha, lakini pia wacha tupite pia na takwimu za Ibrahim Mafia. Yeye amecheza mapambano 12, ameshinda 11, 8 ameshinda kwa KO na moja tu akitoa sare. Kumbuka bwana, ana nyota 3.5 Ibrahim Mafia, sio bondia wa kumbeza, lakini pia Tanzania ni bondia wa pili kati ya mabondia 49 katika uzito wa bantamweight kutoka Tanga Makorora, Tanzania. Na pambano lake la mwisho nilikwambia alicheza na Enoch Tete. Naam, ni bondia wa aina yake, na pia vile vile Lusizo yeye kutoka Eastern Cape kule Afrika ya Kusini. Raundi ya tatu, Mafia Ibrahim Teng dhidi ya Lusizo Manzana kutoka Afrika Kusini, kutoka Mtanzania, kutoka Eastern Cape. Tazama pesi ya mchezo ambayo ameanza nayo Ibrahim Mafia. Tazama namna ambavyo anakabiliana na Lusizo Manzana.
Ndio.
Ni bondia ambaye mwenye uzoefu, lakini pia naona kwenye kona ya Lusizo yupo meneja wa Asimare Velem, Bwana Prince, namuona kocha wa Asimare Velem, kocha Pumzi, nielewa vizuri, na kocha wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kona ina walimu kama watatu.
Ndio. Na si hivyo tu, hata ukimwangalia pia CEO ama mkurugenzi wa Mafia ametoka kwenye viti ambavyo alikuwepo, lakini amekwenda kwenye ile red corner kwa ajili ya kuweza kutazama namna gani ambavyo anaweza kutoa ushauri inapotakikana kwa Mafia Tanking. Na hii inakupa majibu tosha ya kuwa ni moja kati ya buti ngumu, kwa sababu ukimtazama Lusizo Manzana ni moja kati ya bondia mzoefu licha ya buti ambazo amepigana takriban 13, buti 11 ambazo ameshinda na 5 akishinda kwa KO, zinampa uzoefu mkubwa sana ambavyo anamshambulia Ibrahim Mafia. Pengine Mafia anahitajika kuwa mvumilivu kwa sababu amekuwa akitumia sana mbinu za mikono, lakini pia hapaswi Ibrahim Mafia kuweza kupaniki kwa sababu amekutana na ngumi na unaona kwa namna ambavyo anarusha left hook, lakini pia amekuwa akitumia jebu kama ulinzi bondia huyu Lusizo. Na ukimtazama Ibrahim Mafia, ngumi nyingi ambazo ametupa pengine zimekosa ile usahihi wa kuweza kufika ama target ya kuweza kufika kwa bondia huyu Lusizo. Ni kitu ambacho pengine kisimkatishe tamaa Ibrahim Mafia kwa sababu wanasema jaribu zaidi ya mara 99, huenda mara 100 inaweza ikawa ni kwa upande wako. Hizo ngumi ambazo anapigwa Ibrahim Mafia zisimtoe katika mchezo kwa sababu ndio kwanza raundi ya tatu. Na unaona kwa namna yake ambavyo Ibrahim Mafia anapata hamasa kutokana na kile ambacho mashabiki wamekuwa wakichagiza, lakini kiukweli mchezo bado ni mgumu. Mabondia wote wamekuwa wakificha, lakini pia ukitazama hawapeani distance kubwa, ule umbali kutoka baina yao. Mmoja anacheza southpaw, mwingine anacheza orthodox, na hichi ndio kitu ambacho kimeongeza ladha ya mchezo huu ama buti hii ambayo inaendelea hivi sasa. Lakini South Africa huyu ameendelea kuonesha umahiri wake na uzoefu wake mkubwa licha ya kapteni ama nahodha wa Mafia Boxing Promotion Ibrahim Mafia kuwa na uwezo mkubwa, lakini hapa kinachoendelea ni kuwa kila mmoja anafuata maelekezo ya mwalimu hadi hivi sasa, na ndio maana wanacheza kwa kuviziana zaidi kuliko zile mbinu ambazo zinatoka kwa bondia ama akili ambayo inatoka kwa bondia moja kwa moja.
Kabisa. Nafasi kwa performance za mabondia wote wawili, mabondia kwamba hii raundi ya nne, lakini ndio kama raundi ya kwanza kwamba kila mmoja ana uhitaji na mwenzake kwamba aweze kumshushia makonde ya maana imadi mechi iweze kuisha mapema. Lakini tunaona performance za mchezo kwa maboksa wote wawili, kama huyu
Lusizo Manzana.
Lusizo.
Lusizo kutoka South Africa ni boxer mwenye akili, anatumia akili sana, pia anapiga jabu na anatembea, Ana step back, anapiga right pia, na nimependa Ibrahim Mafia jinsi anavyomkaba, anavyokaba engo, pia anamkatia ringi kwamba aweze kumweka kwenye engo na aweze kupiga counter au kupiga combination pia. Lakini naona Ibrahim Mafia kwamba defense yake sio nzuri, anakubali sana kukutana na zile jab right za Lusizo. Kwa hiyo awe makini au kwenye kona yake iweze kuona iko kitu kwamba defense anashambulia vizuri, lakini ana defense na anakata ringi vizuri kama hivyo, lakini defense inakuwa ni mbovu kama hivyo. Lusizo anapiga jab, ana slide right, anapiga right yake. Kwa hiyo
Vipi kuhusiana na target ya Ibrahim Mafia, kwa vile namna ambavyo anashambulia, kuna baadhi ya ngumi zinakuwa nyepesi, zingine anapiga hewani.
ya kuna ngumi zinakuwa zinaishia kwenye gloves kwa sababu huyu Lusizo anapiga na kutembea, anapiga na kutembea, pia anaangalia pia opponent wake jinsi anavyokuja. Na wote kama tunavyomjua Ibrahim Mafia ni mtu wa kuforce, mtu wa kucheza ndani muda wote na mtu wa kushambulia muda wote, sio mtu wa kurudi nyuma kama hivyo unavyoona.
Naam, ni Juma Choki huyo ambaye watu wengi kila akiwaambia mwakani bado wanauliza. Yes, kuna jab mbili zimefika katika mikono kwa Ibrahim Mafia kutoka kwa Lusizo Manzana.
Yeah, body punch nzuri.
Wanamuita Speed Fire, jina lake la utani kidogo linaendana na kile ambacho anachokifanya.
Somba, ukitazama namna ambavyo Speed Fire ama Lusizo akitembea anampa wakati mgumu sana Ibrahim Mafia ambaye ukitazama kwa maumbo yao Ibrahim Mafia mikono yake kidogo ni mifupi kuweza kumfikia bondia
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Sahihi.
Lusizo, na ndio kitu ambacho pengine tunaweza kusema kinampa wakati mgumu, na ukimtazama kwa namna moja ama nyingine punch ambayo anaitoa Lusizo imekuwa ikifika direct kutokana na kile ambacho kinamfanya aweze kukiona.
Kabisa.
Unajua pale ulingoni wakati wanatazamana Lusizo amekuwa na faida ya kumtazama physically ama moja kwa moja Ibrahim Mafia, lakini Ibrahim Mafia kutokana na hate alionayo anamtazama akiwa mbali.
Yeah.
Kwa hiyo hatua moja ambayo anaipiga Lusizo inampa wakati mgumu wa kuweza kurusha ngumi yenye target Ibrahim Mafia, kiasi ambacho pengine Ibrahim Mafia anapaswa kutumia mbinu mbadala kuhakikisha kila akipiga ngumi inaweza ikafika kwa wakati, lakini pia ikawa na target ifike heavy katika mwili wa Lusizo na iweze kumpa credit kwa upande wake.
Yeah. Lusizo naona anapiga jab afu ana pull back. Kwa hiyo
Raundi ya 5 katika pambano la raundi 10 kati ya Ibrahim Mafia dhidi ya Lusizo Manzana. Yes, Ibrahim Mafia anashambulia. Ibrahim Mafia anapeleka punch, anaanza na jabu, anamaliza na right. Lakini Lusizo amekuwa bado mti mgumu kulingana na namna ambavyo anakabiliana na mashambulizi kutoka kwa mpinzani wake. Yes.
oh, left right hand nzuri kutoka kwa Lusizo pale.
Yes. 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 Yes.
Ibrahim Mafia naye anarudisha, anapiga combination anarudisha, lakini zinakuwa hazina madhara kwa Lusizo. Oh, right hand tena kwa Lusizo. Huyu Lusizo anapiga sana left hook. Ibrahim Mafia inabidi awe makini sana kwa hii left hook yake ya upande wa kulia kwamba ni yeye ni southpaw, inakuwa ni kali sana. Nakumbuka hata mimi pia kwa sababu nacheza style kama anacheza huyu Lusizo kwamba hii left hook ya upande wa kulia inakuwa kali sana kwa mtu anatumia mguu wa southpaw mbele.
Ndio.
Kwa hiyo
Inakuwa right hook.
Inakuwa right hapa.
inakuwa left hook kwa Ibrahim Mafia inabidi awe makini sana na ile punch kwa sababu Lusizo
Ishamsababishia madhara, ishamsababishia mpaka cutting pia.
Lusizo kwamba kila akipiga inamkuta Ibrahim Mafia kama unavyoona hivyo.
Umeona? Yes.
Kwa Ibrahim Mafia inabidi atumie mbinu mbadala, aidha awe na defense nzuri au atumie bobbing, awe anaingia ndani kwa kubobbing, anaanza chini na kwenda juu, kwa sababu Ibra ni kimo chake ni kifupi, lakini akisema acheze mbali kidogo Lusizo ndo anapata chance ya kutupa mashambulizi vizuri na kumuona Ibra kama hivyo unavyomuona. Kwa Ibra anabidi asogee kidogo ndani na aweze kutumia bobbing.
Bondia Lusizo yeah,
Na Lusizo anapiga pale pale, anapiga pale pale ambapo palipotokea cutting, na anajua kabisa ili niweze kumenya. Yes, umeona hapa kati nzuri.
Kutoka kwa Lusizo, Ibrahim Mafia inabidi
nakubali
Nyingine imefika.
awe na defense kwamba very good Ibrahim Mafia anarudisha, hawezi kuleta unyonge pale. Very good Ibrahim Mafia anapiga left hook nzuri pale.
Ibrahim Mafia asije akajisahau kulinda
Gadi ni
Yeah.
yeah.
msingi, gadi ni msingi.
Game imekuwa tough kwa mabondia wote wawili, lakini inakuwa changamoto kidogo kwa Ibrahim Mafia kwa sababu amepata cutting kubwa na anazidi kutoka damu kwenye sura. Inabidi aweze kujilinda muda wote na aweze kunyang'anua kitu gani aweze kufanya na kuweza kumdhibiti mpinzani wake. Kama Unavyoona hivyo bro.
Nafikiri kitu ambacho anapaswa kufanya ile right yake iweze kuwa very sharp.
Ibrahim Mafia maji amezidi.
Umeona ambavyo anaruhusu.
Oh, Ibrahim Mafia
Yes, umeona
Lusizo amemweka kwenye target, Lusizo amemweka kwenye target.
anaizi left hook nyingine.
Inachotakiwa hapa kufanya Juma Choki ni area sisimame, ni area sisimame, bora aweze kushambulia na kuondoka.
Oh, Ibrahim Mafia anakubali tena left right.
Kitendo cha kusimama, yeah, kushambulia na kuondoka,
Safi, Ibrahim naye anashambulia pale. Very good. Very good, very good Ibra.
yeah.
Ibrahim Mafia kwa namna ambavyo kati inazidi kuenea,
Cutting inamchanganya na
Inazidi
inamchanganya na damu inaendelea
damu
kumchanganya na damu inazidi kutoka,
kutoka.
inamvuruga kwenye jicho.
inamvuruga kwenye jicho, inashindwa kumpa mwangaza mzuri kwenye jicho kuona mbele, kumuona mpinzani wake mbele.
Na
Lakini
Na Lusizo
oh, round ya tano inaishia.
wanazungumza, hebu ngoja kwanza, wanaweza wakaendelea, wanamwambia nenda kapige pale pale, kwa kauli ambazo ameongea.
Game inaendelea, pambano inaendelea. Ah. Yeah.
Ngoja uone kitu ambacho nimekuambia utaelewa. Unaona jabu yake inaenda wapi?
Yeah.
Unaona jabu yake inaenda wapi?
Yeah. Anapiga kwenye pale pale.
Anapiga pale pale.
Ibrahim Mafia
Tupo karibu na kona ya Lusizo Manzana. Kuna baadhi ya kauli nazisikia wanamwambia nenda kapige pale pale, wanamwambia
ndio.
Napenda Ibrahim Mafia ameingia kwa njia ya kwanza na body punch. Iba ni mzuri sana kupiga body punch. Tuone je, yeah, atawini kwa njia yake ya kupiga body punch, lakini ningependa kuona defense ya Ibra. Ibra bado defense haijakuwa nzuri, kwamba Lusizo kila akipiga jab, akipiga right anazidi kupiga pale pale kwenye cutting. Kwa hiyo inabidi awe makini sana kwenye defense yake na anapoataki mashambulizi kwa mpinzani wake pia.
Na ukitazama Ibra kile ambacho tumekizungumza ameshindwa kuweza kukimaintain kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinampa wakati mgumu ni kuhakikisha ngumi haisogei katika eneo la jicho, lakini hadi hivi sasa tunaweza ukasema asilimia takribani 40 Lusizo ameweza kufanikiwa kuweza kupiga ngumi pale pale katika kati, na kitu hicho kinaweza kikamsababishia kujawa na pressure Ibrahim Mafia, kwa sababu ukitazama hata watu ambao wanatazama wameweza kuwa watulivu kutokana na kile ambacho wanakiona.
naam.
Sio kitu rahisi ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu Ibrahim Mafia mambo amekuwa magumu.
Mambo yamekuwa magumu, na ukitaka kuamini Lusizo anacheza southpaw, lakini kila saa anaanza na jab.
Na jab ya.
Anacheza southpaw. Amebadilika sasa, anaanza na jab. Kwa nini anaanza na jab?
Ndio.
Anapiga sehemu, umeona ngumi ya kwanza anayorusha, anaanza katika ile sehemu, anaanza na jab. Kwa anapiga kwenye sehemu kwenye kidonda. Southpaw anaanza na right, lakini anaanza na jab. Amebadilika kulingana na namna ambavyo anacheza. Mwamuzi, tazama ngumi anaenda nayo, tazama Ibrahim maji mazito.
Ibrahim Mafia anaweka gari baraka kwenye kona.
Anashambulia Lusizo. Lusizo anashambulia.
Kwa namna
Ibrahim Mafia, Lusizo anashambulia. Jab, right.
ambavyo tuna
Right, jab, jab zimekuwa nyingi sana kutoka kwa Lusizo Manzana
Ibrahim cutting inamnyong'onyesha.
na inamnyong'onyesha kwa sababu
Ibrahim cutting inamnyong'onyesha kwa sababu cutting ipo kwenye jicho. Kwa hiyo ile damu inavuja kwenye jicho inazidi kumtoa kwenye hali ya mchezo, lakini bado haijaisha, ishe mpaka ishe.
na damu inavujia. Naam, ni raundi ya sita, pambano la raundi 10, pambano la utetezi wa ubingwa WBC. Mimi naitwa Somba, nipo na Juma Choki pamoja na Hamis. Tunaendelea kukuletea matangazo ya mubashara kupitia Wasafi TV, kupitia TBC, lakini pia kupitia Mafia Online TV, na ni pambano la utetezi wa bingwa WBC, Lusizo Manzana pamoja na Ibrahim Mafia wanatuonesha burudani ya mchezo wa masumbwi, lakini kuna combination nzuri zimepigwa hapa.
Oh. Oh, Ibrahim anapiga combination pale zinamkuta Lusizo.
Juma Choki, niambie kwa namna ambavyo unamuona Ibrahim Mafia, nini anatakiwa kuendelea kufanya wakati anashambulia?
Ibrahim Mafia amekosa
amekosa paniki.
Jasho na damu, Lusizo Manzana dhidi ya Ibrahim Mafia Tanke, ni captain wa Mafia Promotion, Boxing Promotion Gym. Tazama Lusizo, ile right yake imekuwa ya kumdanganya Juma, anamdanganya, anasubiri aingie. Umeona jab, anamdanganya kwa right, anakuja anamaliza na jab.
kama hivyo ya kabisa.
Kama Ibra akiwa makini, anatakiwa right yake haitakiwi kushuka, right yake haitakiwi kushuka kwa ajili ya kuweza kujilinda, kwa sababu jamaa anatumia advantage, kwa maana Lusizo anatumia advantage ya kile kidonda ama ile cutting katika upande wa kulia wa Ibra ili kwa ajili ya kuweza kumzoofisha Ibra.
Oh.
Anachotakiwa kuto kushusha right yake, lakini pia vile vile kucheza na body lake, kwa sababu anaonekana anafikika zaidi katika ngumi za body punch tofauti na sehemu nyingine yoyote.
Ya.
Anamdanganya na right, anakuja anamaliza na jab, kitu ambacho ni tofauti.
Kabisa na nimeona Ibrahim Mafia kwenye raundi hii amekuja kwamba kwa design ya kwanza na body punch kwamba aweze kumregeza Lusizo, lakini Lusizo naona ana gadi nzuri na gadi yake inaanzia chini ambapo mpaka mwisho wa Chake, lakini mchezo bado mzuri. Ibra bado haoneshi kwamba amechoka au amezidiwa katika hii fight. Pia anaonesha hali kwamba bado mchezo anauhitaji. Kwa hiyo tuone kama kwenye kona yake kweli imefanya mabadiliko kwa raundi hii ya saba au la.
Kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana Ibra ni kutokana na stance. Ukitazama kwa namna ambavyo amesimama ile southpaw tunaweza kusema hivyo, lakini orthodox ambayo anatumia speed fire Lusizo. Ibra anapaswa kuweza kulinda kwa kutumia mkono wa kulia, lakini mkono wa kulia tukumbuke ndio strength punch yake ambayo inaweza ikawa ina athari kwa bondia Lusizo.
Yeah. Lakini anacheza orthodox, yeye huwa anaanza na jabu.
Yeah. Ndio.
Ni bora aweze kumchezea kwa namna hii kwa ajili ya kuweza
Ajilinde kwa jabu na kuja kumaliza kwa right, na pengine akitumia mbinu hiyo inaweza ikamsaidia kwa sababu ukimtazama bondia huyu Lusizo amekuwa akilinda hivyo hivyo kwa right na kumalizia kwa jabu, kiasi ambacho ile jabu inatafuta lile jeraha ambalo amelipata Ibrahim Mafia ili kuweza kuendelea kumnyong'onyesha. Na Ibra hadi hivi sasa tunaweza kusema tunampa kongole kwa sababu ameendelea kuonyesha umahiri, ameendelea kuonyesha uvumilivu kwa sababu amevuja damu nyingi toka raundi ambayo ya kwanza alianza kupata kati raundi ya kwanza, sasa hivi ni raundi ya saba ambayo tunazungumza na kwenda raundi ya nane.
Kabisa kabisa. Ya. Kabisa kabisa. Kabisa. Ya.
Kwa hiyo ina maana halisi ya neno nahodha, ina maana halisi ya kuwa nahodha katika jimu ambayo anatokea, lakini yote kwa yote akiendelea kukaza na
Kabisa. Kabisa kabisa. Ya bwana Ibrahim Mafia anazidi kupata moto sasa.
anapigana kiume
Anazidi kuamka Ibrahim Mafia, anapiga combination nzuri ya kidevu.
yeah, nimekubali,
Lusizo anaanza kulewa pale. Lusizo au ameweza kukubali. Pia hapa nimeweza kupokea message za wadau wa boxing kutoka sehemu mbalimbali.
ndio
Pia ningependa kusoma hii message kwamba kwa Abdi Baroz kwamba anasema anafuatilia live kutoka pale Zanzibar. Poa, ningependa kusoma message za wadau wa mchezo wa ngumi hapa. Nimepokea message kutoka kwa brother Abdi Baroz kutoka pale visiwani Zanzibar, anasema anatufuatilia live kutoka Wasafi TV.
TV. Naam, Lusizo Manzana ameendelea kumkabili Ibrahim Mafia na ile cutting imefanyiwa namna, lakini Lusizo anaenda kutonesha pale pale, na kocha wake second wake amemwambia danganya na right, piga jabu. Ibrahim anataka kumkatia ring, lakini Lusizo anacheza kwa kutumia akili nyingi. Mwanzoni Juma Choki uliniambia kwamba Lusizo anaonekana ni bondia ambaye anatumia akili nyingi na Ibra anaonekana kupaniki. Kuna baadhi ya ngumi anarusha, zingine zinafika, zingine zinapiga hewani, kama kuna baadhi ya target anazimisi Ibra.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ibra amekuwa ya, ni kweli kabisa, lakini naona sasa hivi wanacheza ile nipe nikupe kwamba kila mtu hataki kutembea sasa, kila mtu anataka kupokea ngumi kwa mwenzake, lakini namuona Ibrahim Mafia kwamba ningependa kumsifia Ibrahim Mafia mpaka sasa hivi raundi hii ya nane imefika kwamba haoneshi hali yoyote, pia ameweza kupata cutting mapema kabisa, lakini haoneshi ile hali kwamba ile cutting ndio imemchosha au raha, bado anaonesha anauhitaji mchezo amalize.
kila mtu anapokea nguvu,
Naam,
na mi nafikiri Ibra anapaswa kuweza kuwa makini sana kuhakikisha anaendelea kudominate gemu hii, na ukitazama kwa namna moja ama nyingine Ibrahim Mafia aendelee kulinda kati ambayo amepata, lakini atulie kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona kwa Ibra hivi sasa ni kana kwamba
anaenda kuimarika, anainuka tofauti na alivyokuwa down mara ya kwanza.
yes, yes, na ndio,
Lakini kikubwa kupiga body punch, kupiga juu, kupiga body punch, kupiga juu, kwa sababu anaonekana body punch anafikika sana Lusizo, ya tofauti na ngumi za juu.
lakini kwa ndio,
Kwa hiyo ni bora aanze na body punch na
na hii ni kutokana na kimo ambacho anacho Lusizo, ndio kitu ambacho kinamfanya Ibra aweze kutafuta njia mbadala ya kuweza kumshambulia Lusizo. Na ukitazama wakati anashambulia, wakati anapiga ile right, anamtafuta kwa ile jab, na jab ikija kukubali inaweza ikaja kuwa madhara. Umeona hiyo, amepiga jab lakini kidogo amebob Lusizo, na bado kuna
kona yake anamwambia piga sehemu moja tu, piga kwenye kidonda, piga kwenye jeraha.
ndio yeah,
Hawataki ngumi nyingi, wakwambia piga pale pale tu, kwa sababu itafika kipindi damu itaendelea kuchuruzika, atashindwa kuona mpaka ifike raundi iwe mwisho.
ndio
Tushapiga ngumi nyingi ambazo ameshindwa kutuzuia, na Ibra amewekwa kwenye kamba na Lusizo anatakiwa kuwa makini, licha kwamba amempa kati Ibra, lakini akumbuke ni captain wa Mafia Boxing Promotion. Ibra ameamua kutembea, ameamua kutosimama sehemu moja, lakini gari yake anatakiwa kuwa madhubuti kwa sababu amekutana na bondia ambaye pia ana maarifa. Yes, amekumbushwa kuweka gadi.
Ibra anajisahau, Ibra anajisahau,
Yes. Oh.
Amemiss target, lakini baadhi ya ngumi zimefika na raundi.
Nyingine kutoka kwa mchekeshaji maarufu hapa Tanzania sasa hivi sema ni champion, ni wanamuita mkali wenu, anasema anatufuatilia live kutoka kwenye Wasafi TV Media. Kwa hiyo huyu ni champion na ameingia kwenye game sasa hivi ana mechi mbili mkali wao. Kwa hiyo tunategemea makubwa kutoka kwake.
Naam, tunamkaribisha katika ulimwengu wa masumbwi kwa sababu keki ya taifa ni pana, kila mtu anatakiwa kuipata. Ni raundi ya 9, Lusizo Manzana dhidi ya Ibrahim Mafia. Kama Ibrahim angegundua Lusizo kwenye body punch anafikika na kulingana na alivyo kimo chake angekuwa ni mtu wa kuingia sana, lakini anapokaa mbali anampa nafasi Lusizo kuweza. Yes, umeona imefika time Lusizo mwenyewe ameshika, umenielewa?
Yeah, kabisa.
Yeah.
Lusizo amekuwa ni mjanja sana kwenye mashambulizi yake, anapiga jab vizuri afu anatembea. Kwa hiyo anampa hali ngumu Ibrahim Mafia kuweza kumkaba, kumkatia ringi au raha. Kama hivyo unaona Ibrahim Mafia amekatiwa ringi. Very good Ibra. Ibra ana mashambulizi weka nikupe.
Anapigana kiume katika fight ambayo ukisikia jasho na damu ndio hii.
Yeah. Ya, ndio hii.
Ibra anapigana kiume, anapigana na mtu ambaye anajua kabisa huyu ni ana uwezo, lakini pia naye anaonyesha uwezo wake,
Ya, Ibrahim ya ana uwezo wa hali ya juu. Ya, anaonyesha aliyokuwa nacho. Hiko ndio kizuri.
na ndio maana halisi ya yes, right hand imefika
Very good right hand kutoka kwa Ibrahim Mafia pale.
Na imekubali.
kwenye kidevu.
Na amekubali vizuri, naona mpaka Lusanda kidogo amepoa. Left hook kutoka kwa Lusanda, very good.
Yes, nyingine hiyo left huku
Very good.
Yes,
Ibrahim Mafia anaamka pale.
imekubali.
amemaliza. Lusizo
Ibrahim
Ibrahim anashindwa
amekubali,
Mafia
kubadilisha mchezo,
Ibrahim Mafia, Ibrahim Mafia, Lusanda amekubali, Lusizo amekubali, Ibrahim Mafia amemweka kwenye target.
bwana amekubali. Amekubali kidevu.
Yes, right hand imefika nyingine, jab nyingine hapa kati.
Oh, weka nikupe.
Yes, Ibrahim Mafia apate nafasi tu ya kufanya combination, anaweza akafanya kitu hapa.
Kukata tamaa kwa sababu inaonekana tayari ameshaanza kumlegeza Lusizo.
Mafia pia hata energy yake ya mwili kwamba amejiandaa kweli na kutetea huu ubingwa wa WBC Africa. Hataki kwende South Africa, anataka ubaki hapa nyumbani kwa sababu mara kwanza huu mkanda aliupata kupitia kutoka kwa South Africa huyo huyo. Kwa hiyo huyu Lusanda ametumwa aje kuchukua tena huu mkanda. Ibrahim Mafia anatuonyeshia Watanzania kwamba haiwezi kuisha mpaka ishe, kwamba no pain no gain.
Again,
Anaonyesha uvumilivu wa hali ya juu pia
ameonyesha ukomavu.
anapata pongezi kubwa sana kwa Ibrahim Mafia kwa sababu ameweza kupata cutting toka raundi ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi raundi ya 9 hii haoneshi kwamba amekubali, anazidi kupambana na anahitaji pambano iishe kwa majaji, so kwa knockout, so rahisi, lakini anashindwa kuji.
Raundi ya 9 na imesalia raundi moja. Yes! Oh!
Oh, Ibrahim Mafia anapokea ngumi pale, anakubali jab 1 2 kutoka kwa Lusanda.
Oh! Oh! Oh!
Ibrahim Mafia anajisahau baadhi ya muda,
Ibrahim Mafia anajisahau, anashindwa kuweka defense.
Amepiga double jab.
ni kitu cha hatari.
Raundi ya mwisho.
Raundi ya 10, raundi ya mwisho, raundi ya utetezi wa mkanda wa WBC kutoka kwa Ibrahim Mafia. Huyu ni kapteni wa Mafia Promotion Gym ambayo ipo pale Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam. Amepigana kiume, ameonyesha uwezo wake, lakini pia vile vile na watu wanasema miongoni mwa fight bora ni hii. Juma Choki anakwambia amepata cutting mapema, lakini ameweza kusimama mpaka raundi hii ya mwisho, ni kitu cha kumpongeza. Tazama southpaw ya Lusizo inavyoingia katika orthodox ya Ibrahim Mafia, namna ambavyo anamkanyaga Juma Choki. Kuna namna mguu wa kulia wa Lusizo kuna namna unafanya kwa sababu anamkanyaga Ibrahim, anajua hapa nikimkanyaga haendi kokote, au nikiingiza mguu ndani na kuwa na wepesi mimi wa kupiga jabu kumaliza right au kupiga right kumaliza jabu, lakini Ibrahim nadhani amemstukia, anaingiza mguu anatoa.
Ya.
Yes, unaona.
Anaotoa ya anaotoa. Na ni mbinu ambayo amekuwa akiifanya Lusizo wakati wote akitaka kumaliza pambano, hasa kuweza kuhakikisha anampiga right na kumalizia na jebu, lakini Ibrahim Mafia amekuwa makini hasa kuhakikisha anatoka kwenye mitego ambayo Lusizo amekuwa akimwekea, na Ibrahim Mafia anatakiwa aweze kuwa makini kuweza kulinda kile ambacho kipo katika nyuso yake hadi hivi sasa, na hizi ambazo zinatokea hapa kinaweza kikampotezea nguvu kwa sababu wanakutana physical, body to body, kwa hiyo pengine anaweza aka lose energy, na bado fight ni ndio kwanza mbichi, unaweza kusema hivyo, licha ikawa ni raundi ya mwisho ya mchezo huu kati ya Ibrahim Mafia dhidi ya Speed Fire Lusizo Manzana kutoka Afrika ya Kusini ya kuwania Ama kugombea mkanda wa WBC.
Oh, sasa kapiga right nzuri pale. Ya.
Lakini yote kwa yote, uimara mkubwa na uvumilivu mkubwa ambao ameonyesha Ibrahim Mafia, nafikiri unaendelea kuwapa hisia wapenzi wa soka, wapenzi wa masumbwi ambao wanafuatilia hivi sasa.
Ya kabisa, naona Lusindo bado ana muhili sana Ibra. Ibra hana defense.
Lusizo
Yeah.
Defense yake ni mbovu kabisa, kwamba kila akipiga jab anakutana nao right left, alafu raundi ikishaisha akashambulia yeye akaruhusu ngumi tatu naingia koo, inabidi awe makini sana Ibrahim Mafia.
Yaani anaweza akashambulia lakini akaruhusu ngumi ikaja kwake.
Na kingine kwamba hii fight ni kwamba kwa majaji kwa matokeo yote yatayotoka inabidi waweze kupata experience kubwa sana, waongeze kwamba aidha wafanye mazoezi zaidi au waweze kutembea tembea kila majimu wapate hiki na hiki na hiki waweze kupata mabadiliko, lakini tunaona kwamba hakuna mabadiliko yoyote kwa Ibrahim mpaka raundi hapa ilivyofika.
Yeah. Yeah. Kupata tekniki.
Sijajua labda hii
Yes, anapiga anakosa target.
anapiga anakosa target pia, hata
Lakini amekutana
pia kashaishiwa nguvu.
mashambulizi yake hazina nguvu, lakini Lusindo namuona kama bado ndo anaanza raundi ya tisa.
na hatimaye fight imemalizika.
96 to 93. Hence, the winner and still the defending WBC Africa One champion, Ibrahim Mafia.
Ukigusa biti nashtuka, naona kama hapa mizuka na kichwani shale ya chupa. Ukigusa biti nashtuka, naona kama hapa mizuka na kichwani shale ya chupa.
Mr.
Iwe sababu